Ni mtalii wa ndani.
Nilikataza jamani, no parking area. Kwa nini watu wa maeneo haya lakini wanapendaga mdomo? Ipo tukienda unakuja unapaki kabisa, unaona eneo la wazi hili jamani. Ona ona ona, yule naye anaingiza tena chombo kule. Mwe wewe nani? Toa hiyo bwana, mwana tena anapaki viti. Toa viti. Wewe. Hey, jamani, mma jamani, tunachoka jamani.
Na mkuu, kaka samani.
Ah.
Ha.
Wewe tena.
Kaka habari?
Salama za kwako?
Njema sana.
Ha.
Habari ya siku kadhaa.
Salama. Tulionana ni Yeye Mwanza yeye.
Tulionana Mwanza. Mbona niko Musoma tena nakuja kukuta hapa Tarime.
Ah. Ndugu yangu, ndio maana nilikuambia siku ile ulikuwa unajichanganya pale unaongea maneno mengi, ukajua mimi mtendeka.
Sio kama najichanganya. Kuona kwenye mradi wa soko kuu Mwanza.
Na hapa
nikawa nakuuliza umetafuta nini, ukaniambia mimi nahusika.
Ndio.
Sana shangaa leo tumekuja Tarime. Na shangaa tena kuona mkuu.
Basi unaponiona mimi jua umeuona mradi wa mama. Kuna soko hapa nasimamia.
Tarime kuna soko?
Kuna soko ambalo nalishughulikia mimi. Kama ulinikuta wapi mara kwa?
Mwanza kwenye soko.
Ha. Kuna shaka. Njoo, ndio maana nimekuwa ingiza tu hiyo, njoo njoo. Kuna parking ile
lete. Niwe sasa hivi kuanzia leo nikubadilishe jina. Nikuite Bwana Masoko.
Hujaenda mbali sana lakini sasa Njoo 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 njoo.
tukio lingine huku tena.
Sasa hilo jina ulilonipa umesahau kitu, mhandisi. Unaposikia neno mhandisi unaelewa nini? Ukisikia mhandisi.
Hapana, naelewa mambo ya mhandisi. Yaani kwenye mambo ya uhandisi mimi najua ni mtu aliyesomea hivyo.
Ndio ambapo kuna mhandisi mjenzi, mhandisi mshauri na mhandisi msimamizi. Ndio huyu hapa sasa. Njoo.
Wewe ni nani zamani kwa hebu wewe ni
mhandisi msimamizi.
Mhandisi msimamizi wa mradi?
Wa huu mradi, mhandisi msimamizi. Kwa hiyo sasa ndio kama unavyoona Kipi ambacho sio mimi, Mheshimiwa Rais ndo anakuchanganya vitu vinavyofanyika.
unanichanganya sasa. Kwa sababu tulipokuwa Mwanza, ulisema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amewajengea watu wa Mwanza kubwa kabisa.
soko kubwa
Na nikakushukuru.
Ndio.
Sasa nashangaa Tarime tena na kuona.
Sasa hapa hutanishukuru tu, utanipa na zawadi. Njoo, yani utatoa zawadi kwa niaba ya mama nayo yafanya.
Wewe ninachojiuliza kuhusu wewe, ukiachilia mbali kwa sababu kwanza hili tukio la linashangaza. Vile ambavyo Mama Samia amepiga Mwanza watu walijua ameishia pale. Sasa na Tarime tena. Lakini hayo yote 9 10 kuhusu wewe.
Ndio maana nasema mimi ni mhandisi msimamizi.
Ina maana hakuna mhandisi mwingine yani mpaka wewe tu.
Elimu hii sasa ndio faida ya elimu. Hiki ninachofanya nimesomea usimamizi. Ujenzi ndio unamalizikia. Unajua hapa tuko zaidi ya 90% Ya ujenzi.
ya ujenzi.
Kwa hiyo soko kuu la Tarime hili hapa.
linaitwa Soko kuu Tarime.
Ndio hili hapa. Kwa huku ndani tunavyo vyumba zaidi ya 150 vyumba vya maduka.
Yani kwa tuseme frame za maduka.
Frame za maduka
150
na zaidi za biashara.
Mama Samia Suluhu Hassan. Hebu mimi huyu mtu wako.
Lakini hebu ngoja usiingie ndani. Nataka nikuonyeshe kitu.
Wako mimi namkubali sana. Nilimuona kweli kwenye soko la kule. Lakini nataka kujithibitishia kwa macho.
Yes.
Nione kweli hivi unavyovisema. Na umesema ni mhandisi.
Mhandisi mwangalizi yani. Mhandisi mwangalizi. Kwa hiyo unaweza ndio itakuwa hivi, inaenda kuwa hivi.
Soko kuu Tarime.
la kisasa Shika neno kisasa.
Kwa hiyo mimi ninachofurahi ni kukuona kwamba unahusika kwenye kila kitu.
Elimu, faida ya elimu.
Mzee, hiki ni nini?
Acha tu chini, usishike rota. Ni rota hiyo hapo. Hii nayo iko ndani ya zile bilioni 9.6 nilizokuambia.
Mzee, mbona unabadilika badilika pale? Umesema bilioni 9.8, yani unasema bilioni 9 na milioni 800 na ushe. Hapa tena unasema bilioni 9 milioni 600. Kwani
ni bilioni 9? Ndio maana nimesema mimi ni muangalizi. Lakini ni bilioni 9.6. Yaani zile sita ni milioni 600 na ushe.
Umesema bilioni ngapi zimetumika hapa?
Bilioni 9.6.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mtalii wa ndani, nimeona live. Shughuli kwa kweli ni ya kupendeza na hakika hili ni soko la kisasa Tarime.
Limezungukwa na barabara pande zote nne. Ya lami.
Mkuu cheki ngazi.
Mwe jamani, mwe anapanda huku, mwe anapanda huku tena mwe. Mbona nimekukataza huko usipande, nimesema rudi huku shuka.
Huyu ni mtalii wa ndani.